Nawaasa kuwa mwaka huu WAJIFUNZE kwa CHADEMA.
Sawa. Umesema wewe ni kiongozi mkoa huu wa Njombe, tutaka tujue, imekuwa ni ngumu sana kwa wanawake kuingia kwenye mambo ya siasa. Wewe umeingia kwenye siasa, umewin mpaka leo tunakuona unaongoza. Hapa kuna wanaume na watu, kuna wafasi wengi sana wa CHADEMA. Imekuwa ni rahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani wewe kuwepo kwenye siasa?
Mimi kwenye siasa nimeanza nikiwa bado mdogo na sikuwahi kuwa chama tofauti. Sikuwahi kumiliki kadi nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nina kadi ya CHADEMA toka najua kupiga kura. Swala la kuingia kwenye uongozi, sasa hivi wanawake wana nafasi kubwa ya kugombea nafasi yoyote, ili mradi awe anaweza kuongoza ile nafasi. Mimi nimegombea nafasi ya ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo wanawake waliniamini, wanawake wa CHADEMA wameniamini kuwa naweza kuliendesha hili gurudumu, naweza kuwaongelea wanawake wa mkoa wa Njombe na ninaweza kuwatetea wanawake wa mkoa wa Njombe na ninaweza kupeleka mbele matatizo ya shida wanawake wa mkoa wa Njombe.